Mungu zaidi ni kwa sababu yeye alipozaliwa aliendelea kuwepo, lakini mwisho akafa, wakazika wakati anaona kwa macho.
Urabona sasa rero ko uko urabona icya kwanza urabona baravyice, ko bamaze kuzika, ko naragumye ngaho, maze kuguma ngaho, ko urabona je.
Anasema wakati wakizika anaona, aliangalia matukio yote yaliyokuwa yakifanyika wakati huo, na pia baada ya shughuli ya mazishi aliondoka.
Uko urabona ngaho ko namarije iki, urabona iwiki rimwe, namarije iwiki rimwe naciye ngenda nguruka, yani ndatembera hose mu bijiji vyose kubona kurimba gushika mu Burundi.
Baada ya kuwa wamemaliza kuzika, anasema kwamba alikuwepo hapa kijijini kwa muda wa juma moja, na baada ya juma hilo alichukuliwa kwenda Nguruka, na akiwa Nguruka alitembea katika vijiji mbalimbali vya wilaya ya Uvinza.
Yani kweli urabona naravuye ngaho ko ndagenda Impeta, Tandara, urabona sasa urabona ino inde Mazegembe ndavayo, urabona kidogo baca barandusha paka Burundi.
Anasema baada ya kufika Nguruka aliweza kutembea au kupelekwa katika vijiji vifuatavyo: Mpeta, Katandara na Mazegembe, na baada ya hapo ndipo akapelekwa Burundi.
Sasa mukuri uko urabona jewe napfuye gushika kwabona Burundi, ko namazeho imyaka 3.
Akiwa pale Burundi alikaa muda wa miaka 3.
Sasa kwabona ikindi naco kwabona kugira nti sasa kwabona kimwe narabaye kwabona iyo kwabona ngaho nyene mw'iyo nzu kwabona mu nyuma.
Alipokuwa pale Burundi ndani ya nyumba hiyo ambamo alikuwa anaishi na wengine, baada ya hapo
Yani kwabona Imana sasa kwabona Imana yacicira mu mwana atugurira, kwamaze kutugurira ko tuja tuza ijya kwabona ku rusengero rw'Abangirikana niho twagiye gusengerwa imyezi 6.
Baada ya kuwamo katika nyumba ile walimokuwamo, Mungu alitokea kupitia mtoto mdogo sana, ndiye ambaye aliingia pale akafungua mlango wa chumba walimokuwa wanaishi mle, na baada ya kuondoka mle ndani, anasema walitoka wale walioweza kutoka wakaenda kanisa moja la Kianglikana pale Burundi.
Kuko urabona ikindi naco kwabona tumaze kugira ni gusengerwa, yani twabona twarasengewe, twari tumaze gusengerwa twabona imyezi 6, kuko urabona aho nyene turatora ubwenge, twabona ndimo naciye bashafirisa gushika ino Nyagitondo.
Wakiwa pale Anglikana Burundi, walifanyiwa maombi kwa muda wa miezi 6, na walipokuwa wakiombewa wakapata neema ya kurudiwa na akili za kawaida, na ndipo sasa utaratibu mwingine ukafuata.
Kuko urabona sasa twabona bila yo kugira twabona sasa kurabona igihe ngenda nari mfise imyaka 9, kuko urabona namaze imyaka 18 ntaboneka ndi mw'igiza.
Anasema wakati akienda, yani wakati anakufa, alikuwa na umri wa miaka 9, na katika ulimwengu ule amekuwapo kwa muda wa miaka 18.
Yani kurabona sasa kurabona naho nyene maze gushika ino kweri kurabona ndashimiye kandi ndashimiye mukuri abafashije kugira nte gusenga.
Anasema wakati amepata neema ya kuondoka kule baada ya maombi kufanyika, anashukuru Mungu kwa njia ya ajabu sana, aliweza kuja na akafahamu na pia akafika hapa akapokelewa vizuri, akafanyiwa huduma za maombi zilizoendelea, na leo asimamapo mbele yako anashukuru sana kwa Mungu wetu.
Yani ukabona jewe ukabona kimwe n'uwantwaye ni umujirani hariya nyene hafi, gusa sindamugamba izina.
Anasema hawezi kutamka wale waliompeleka ingawa anafahamu, lakini anashukuru Mungu yeye aliyempa neema ya kuokolewa tena. Anasema kwa leo ushuhuda unaishia hapa. Sifa kwa Yesu jamani.
Unaweza kurudi pia. Unaweza.
Na mchungaji mpokee tafadhali. Yeah. Anapoongea ndo anajenga uzoefu, lakini pia anaongea kwa lugha ambayo sio ya Kiswahili. Kwa hiyo mimi namkalimania kutoka kwenye lugha ile anayoongea naiweka kwenye lugha ya Kiswahili.